Naam mtazamaji, e bwana, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limetoa pongezi nzito kwelikweli kwenda kwa wasanii wawili hapa Tanzania. Hapa tunamzungumzia Bibie Zuchu pamoja na Vanny Boy Rayvanny. Bwana, sababu kubwa ni kwamba hawa wasanii bwana wamefanya mazito na hata serikali kupitia kitengo cha baraza hilo la sanaa la taifa BASATA wameyaona na wameamua kutoa shout out kwao kwa kuwapongeza kwa yale ambayo wameyafanya au hatua ambazo wamezifanya katika swala zima la kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa katika shughuli zao za kimziki. Bwana, tunafahamu kabisa kwamba Vanny Boy pamoja na Zuchu hivi karibuni wamekuwa wakifanya makubwa, lakini pia kitu ambacho tumenotice ni kwamba Baraza la Sanaa la Taifa BASATA nalo limekuwa liko karibu sana na wasanii wake kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa, wanawasifia pale wanapofanya vizuri, wanawasupport pale wanapofanya vizuri, lakini pia vile vile kwenye migogoro wanatatua na wako na ukaribu nao wa hali ya juu, jambo ambalo linavutia na linapendeza sana katika industry ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. So hivi karibuni bwana, wasanii hawa wamepokea hizo pongezi kutokana na kwamba kitu ambacho ni latest kabisa ni kwamba bibie Zuchu bwana amepata nafasi tokea Zuchu alivyoenda kutuwakilisha kule Kenya Nairobi, katika fainali za kombe la CHAN ambapo ilikuwa ni mechi ya fainali kati ya Morocco na Madagascar. Bwana, hiki ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana ukizingatia kwamba Zuchu ni binti, lakini pia vile vile yuko kwenye game hana zaidi ya miaka 5.
We are gonna run.
Lakini pamoja na hayo ni kwamba bibie Zuhura amepata fursa ya kwenda kuwa main act, main performer katika fainali za kombe hilo la CHAN ambayo ni fainali za mpira wa miguu na ni kombe ambalo ni maarufu sana hapa Afrika. So moja kwa moja bwana, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wameona kwamba ni jambo la heri na ni jambo la muhimu kabisa kuonyesha sapoti na kumsifu bibie Zuchu kwa hiki ambacho amekifanya. Lakini pia vile vile bila kumsahau Rayvanny Vanny Boy, na yeye naye pia amepata sifa za kutosha kutoka BASATA. Na hapa bwana, tumepita katika peji ya BASATA tumeona huo ujumbe wakiwa wameweka picha ya Rayvanny na Zuchu, lakini pia vile vile wakaweka ujumbe hapa kwamba hongereni kwa kupata nafasi ya kutumbuiza katika msimu huu wa mashindano ya mpira wa miguu yani CHAN. Katika hakika mmeliwakilisha vyema taifa na kuupa heshima mziki wa Bongo Flava kitaifa na kimataifa.
Time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running for
Na wadau mbalimbali bwana, kama ilivyokuwa kawaida, wamekuja kuweka maoni yao. Bwana, pongezi sana kwao Zuchu na Chui. Hizo ni comment ambazo tumekutana nazo, umeona bwana eh?
I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
So tumepita pia katika peji za wasanii hao, tumeona the way ambavyo wenyewe nao pia wamekuwa excited kwa pongezi ambazo wamezipata, lakini pia vile vile kwa sapoti kubwa ambayo serikali imekuwa ikiwapatia, na ukizingatia kwamba kiukweli sasa hivi ukiangalia hawa wasanii wanafanya vizuri sana. Zuchu anafanya vizuri sana Kenya, lakini pia hata Rayvanny naye pia ukiangalia statistics zinavyoonyesha zinaonyesha wazi kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao ni very powerful hapa Tanzania kutokana na kwamba amefanya kolabo hivi karibuni na mwanadada Nora Fatehi na kolabo ile ime make wonders. Unaelewa bwana eh? Katika kolabo ambazo zimefanya miujiza ni hii hapa ya Oh Mama Tetema ambayo Rayvanny ameifanya huko India.
Baby, together we're gonna scare the
Kwa hiyo ukija ukizungumzia suala la sapoti, suala zima la pongezi, basi hakuna budi, lazima tukubali kwamba Rayvanny alikuwa anastahili pongezi hizo kutoka BASATA.
When I'm with you, that's how I do.
Lakini pia vile vile kwa upande wa Zuchu nadhani utakuwa unaelewa kwamba stadium ya kule Kenya pale Nairobi ilijaa kutokana na kwamba kulikuwa pia kuna wengine walienda kwa ajili ya kuangalia fainali za CHAN, lakini kuna wengine walienda kwa ajili ya kwenda kuangalia tu Zuchu atakavyo perform baadhi ya ngoma zake pale jukwaani. Na hapa tunakumbuka kwamba siku ya jana mapema kabisa tulipata taarifa kwamba tiketi zilikuwa sold out, wadau watu walikuwa wameshajaa.
Yani ule uwanja ulikuwa umejaa, yani tiketi zote zilikuwa zimeshanunuliwa. Kwa hiyo kupitia peji ya Zuchu akaandika pale "Sold out, may God help me today I will be presenting my nation to the world but also fulfill one of my biggest dreams. Please put me in your prayers."
I wanna see the world.
Zuchu aliandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba tiketi zote zimeuzwa na Mungu anisaidie, kwamba siku ya leo alikuwa amejipanga kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yake duniani, lakini pia vile vile kutimiza moja kati ya ndoto zake, na ameomba mashabiki wamweke katika maombi. Akaendelea hapa Zuchu kusema kwamba "The stage is set and I'm ready to see you at Kasarani Stadium", akiwa anamaanisha kwamba jukwaa limeshaandaliwa na alikuwa yuko tayari kukutana na mashabiki zake katika stadium ya Kasarani. Akaendelea hapa chini Zuchu kusema kwamba leo natimiza moja kati ya ndoto yangu kubwa kabisa, naomba mniombee, naamini. Zuchu ameendelea hapa kusema kwamba naamini kwamba niko tayari.
Got a long ride ahead. Need
Kutokana na maneno hayo, hii imeonyesha jinsi gani ambavyo Zuchu alikuwa anatamani sana kuperform katika stadium na sio zile kumbi ndogo ndogo. Alikuwa anatamani sana kuperform katika kiwanja na ndoto yake hiyo imekamilika.
Feel adventurous, embrace the pain.
Peji mbalimbali zikaja pia zikaripoti kuhusiana na hiyo habari, wakasema kwamba kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba bwana Zuchu ameonyesha furaha yake isiyo ya kawaida baada ya tiketi zote za tamasha la fainali ya CHAN mwaka huu 2025 kuuzwa. Lakini pia vile vile ni kwamba tamasha hili ambalo linafanyika Agasti 30, yani limeshafanyika kwenye uwanja wa Kasarani huko Kenya, limemchagua Zuchu kuwa mburudishaji mkuu, jambo linalothibitisha umaarufu wake barani Afrika. Lakini pia vile vile wakaendelea kusema kwamba tamasha hili linaloadhimisha fainali ya mashindano ya soka ya mataifa ya Afrika CHAN limejaa kabisa, hali inayothibitisha ukubwa wa mashabiki na sapoti ambayo Zuchu anaipata akitumbuiza jukwaani. Umaarufu wake unaweza kupata sababu ya kuongezeka au unaweza ukapatikana ukaongezeka kuanzia leo.
Thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.